Mtazamaji, huenda Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life International Church hapa nchini akajipata pabaya zaidi baada ya wapelelezi wa tume ya DCI kunena kuwa huenda pasta huyo Odero akahusika katika sakata ya kuuza viungo vya mwili vya binadamu kwa minajili ya kupata hela nyingi. Imeweza kubainika kwamba sababu kuu ya serikali iliweza kuzima akaunti zake za benki hapa nchini ambazo ni 28 ilikuwa kuweza kuzifanyia uchunguzi wa kina, kuweza kupata na kupata hela nyingi ambazo huingia kwa akaunti zake za benki kutoka nchi za ng'ambo. Hata kama mhubiri huyo mashuhuri hapa nchini pamoja na nchi za kimataifa amekuwa akieleza kuwa yeye hupata hela zake kutoka kwa sadaka pamoja na fungu la kumi kutoka kwa washirika wa kanisa lake la New Life International Church walioko nchi za ughaibuni. Huenda maneno ya tume ya DCI yakachukuliwa kuwa ya kiukweli na Wakenya wengi, haswa viongozi, kwamba pasta anahusika katika sakata ya biashara gushi ya kuuza viungo vya mwili vya binadamu. Nikiweza kunukuu chapisho la gazeti la The Standard Digital liliweza kusema kuwa New Life Church owner Pastor Ezekiel Odero troubles with the state seem to deepen with the Directorate of Criminal Investigation DCI now claiming organs in an application to freeze his bank account. Kumbuka mpenzi mtazamaji, upande wa Shakahola lile zoezi la kuweza kufukua miili bado linaendelea, huku maafisa wa polisi ambao wanazidi kutekeleza zoezi hilo wakisema kwamba huenda viungo vya wale ambao waliweza kuzikwa vikakosekana kwa miili yao, kwa kile ambacho wanasema kwamba huenda Pastor Paul Mackenzie pamoja naye Ezekiel walikuwa wanashirikiana katika biashara ambazo ni gushi. Lakini hayo ni maoni ama ni maneno ama ni habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Standard Digital.